Wa maluhu, na mali yake, ma tasaddaqa, ni ile aliyeitoa sadaqa. Ndugu zangu katika imani, sikilizeni ndugu zangu, mali yako unaitoa kujenga msikiti, unaitoa kujenga madrasa pasome Qur'an, mali yako unaitoa kwa ajili ya kujenga feni, kutoa feni, kuweka AC. Mali yako unaitoa kwa ajili ya generator, kwa ajili ya umeme wetu huu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Umeme wetu huu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, taaban mayit. Sasa unaamua wewe unatoa generator, unatoa generator ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kupandisha maji, generator ambayo inatumika kwa ajili ya kuwashia umeme, generator ambayo inatumiwa kuadhinia Allahu Akbar, Allahu Akbar, mpaka sauti inafika mbingu ya saba. Unatoa mali yako. Huyu mwingine anatoa mazulia, huyu mwingine anaweka mashine ya maji safi salama, huyu mwingine anaweka miundombinu, huyu mwingine anamwangalia imamu na waadhini wake, na huyu mwingine anawaangalia walimu wa madrasa. Anatoa mali yake mapema. Mali ya hiyo ndiyo mali yako. Mali ya warithi yako ni ile uliyoiacha. Enyi warithi, sikilizeni niwaambieni warithi mnaogombea majumba, naomba mkasirike mpaka mnyauke damu. Mnarogana, mnauana, mnageuzana machizi, mnageuzana mazwazwazo, mabombombo, kisa mali. Enyi warithi, aliyeziacha mali kafa kaondoka na sanda. Tena tunampeleka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Anapofika pale anawekwa kwenye sanda, juu unawekwa ubao. Ameacha mali, ameacha nyumba Mwananyamala, ameacha nyumba sijui Mwananyamala kwa Kopa, si kwa Ujiji, si ana nyumba Tandale, si ana nyumba si wapi, ana account, ana mafao. Warithi hamsemezani, mnarogana. Acheni uchawi warithi. Hela zenyewe mnazirithi hazina baraka. Within few years, ndani ya miaka michache, khilalu sanawat alqalila au alkalila, ndani ya miaka michache huna kitu. Baadaye unasema nimerogwa, yule ndio kanroga, mjomba wangu kanroga, kakaangu kanroga. Hapana, hapana. Mali, mali. Masahaba wameacha mali zao, na wallahi, nenda kawaangalie mabwana wakubwa hawa niliowataja kwa leo, ukiacha wengine, kaangalie athari. Mpaka leo nimesimama hapa tarehe 14 Rajab mwaka 1445 Hijiria, mwaka wa tatu wa Hijra, Uthman ibn Affan ananunua kisima katika mji wa Ruma, Madina, karibu na msikiti wa Qiblatain. Kisima mpaka leo kipo, si kwa kuhadithiwa, nimepelekwa na waalimu wangu nikaenda nikakiona. Mwaka 91 Septemba, katika rihla ziara taalimia Tours, tumetembezwa tukaonyeshwa na imeandikwa na bahati nzuri serikali ya Saudia kuna bango la rangi ya kijani na maandishi meupe, Bi'ru Uthman au Bi'ru Ruma. Mwaka 91 ulikuwa unaweza kuingia mle ndani kwenye kisima chenyewe na maji yalikuwa yananyweka, lakini wameamua kuzingirisha hivi sasa kwa sababu sisi mahujaji tunakwenda tunachukua udongo pale. Wewe unachukua udongo kwenye kisima unapeleka wapi? Mwanga we, wanga wakubwa. Hamuoni haya kwa Rasulullah? Asallala Muhammad, salala. Wanga utakavyojua, wallahi one day utakufa. Na wallahi umekufa, umeua mtu, umempiga bastola, umemlisha sumu, umemsaliti na familia yake. Lazima na wewe ipo siku umemfanya mtu amefukuzwa kazi. Watu wa maofisini, ofisi za watu binafsi, serikalini, mna roho mbaya, hampendani, mnarogana nyinyi kwa nyinyi, mnarogana nyinyi kwa nyinyi, mnapeana vitu vibaya. Acheni roho mbaya, mtakufulia mbali. Mungu awalani. Unakuwa na roho mbaya kiasi hicho, unamroga mwenzie, wewe ni nani? Mpaka mtu anakuwa kama zozozozo tu. Watu wa Kigoma anasema anakuwa kabwitunge. Nyie Mwanga, huyu naye anakuwa msambizi. Watu wa Kigoma anasema anakuwa msambizi, mwanga, mlozi, mchawi. My friend, yule aliyemroga mtume yuko wapi? Na Allah alimpa dawa mtume. Acheni, mtakufa vifo vibaya, tutakuswalia, tutakufundisha na ujanja wa maswali. Alana, sasa hivi, yatika almalakan, wanakujia malaika wawili, alkariman, wema, fala yafzuaki, wasikubabaishe, wala yahrubak, wasikutishe. Innahuma, hao malaika, khalqu min khalqillah, ni viumbe katika viumbe wa Mungu. Mashekhe, tunamfunga kamba maiti, kamba. Jitu limeondoka aliswali, jitu limeondoka ni jitu la mbambamba, jitu limeondoka ni jitu la hip hop, bongo flavor, jitu limeondoka ni mtu wa hip hop, ameondoka ni mtu wa kukuza makalio, ameondoka ni mtu wa machafu, hajawahi kusali. Mna habari, kuna baadhi ya Waislamu wenzetu jeneza mara ya kwanza inaingia msikitini, hajawahi kusali. Ndugu zangu katika imani, watu wana kawaida, Rusaganya anazungumza maneno makali. Kwani nikupe chocolate, who are you? Wewe unataka maneno matamu kwangu? Kazi hiyo sifanyi. Mavi yanaitwa mavi na utasema ni mavi. Mkojo ni mkojo. Siwezi kudanganya wewe. Kwani wewe nani? Umenipa pumzi, umenipa umri. Na kuna watu mtamaindi sana kwenye mitandao. Huyu shehe anakaa wapi? Njoo my friend, alafu uone. Sio mkwala. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hali ni mbaya, uchafu, madhambi. Angalieni Watanzania, hamna umeme, maji. Wa kulaumiwa ni nani? Ibilisi. Tangu lini ukamwona Ibilisi anakata umeme? Watanzania nyinyi wenyewe mnakata umeme, mnaharibu maji nyinyi wenyewe, madhambi yenu wenyewe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, vimbunga, ukame, mafuriko, mvua nzito, ugumu wa maisha ni madhambi mliyoyafanya wenyewe. Wayafu an kathir, madhambi. Umeme tabu, umeme tabu, ni madhambi wa Tanzania, madhambi yenu wa Tanzania, jilaumuni wenyewe, na ninaomba hilo lifike. Na wallahi kwa namna hii Mungu lazima atulani, ni dhulma. Na wallahi kama kuna mtu anafanya kusudi, Allah anamuona. Madhambi. Jana nimekaa pahala napiga chai kwenye kijimgawa fulani, nipo kiushikaji tu, piga bonge la t-shirt na suruali mwanangu, afu nilikuwa naosha mikono, ugonjwa wa macho, afu namsikia mtu anasema bora wafanye maandamano na sukari yenyewe imepanda. Haya maandamano wakifanya hivyo sukari itafanyaje? Waandamane mpaka motoni. Sukari tatizo sio kuandamana. Watanzania tuna madhambi, ulevi, zinaa, bangi, mipapai mingi, mitoto imekuwa mipapai, mitoto ya Kitanzania imekuwa mitoto ya Kitanzania imekuwa jojo, jojo, nyonyo. Mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kitanzania anakuza makalio. Washenzi wakubwa, Mungu awalani. Tokali kimya. Astaghfirullah alazim. Mashekhe, haya tuyaseme, tukemee maovu. Mtume Muhammad aliambiwa majnun, mwenda wazimu. Mtume Muhammad aliambiwa kahin, kohani. Mtume Muhammad aliambiwa abtar, hazai, na alikuwa na watoto 7. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ni shair, mzee wa mistari, kisa tu aliwakataza mabaya. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa Adam anabucha, anamshipa, ana tezi dume. Sasa mimi ukiniambia Sheikh Mizinga, Sheikh Kupayuka, mimi nakula jiwe tu mwanangu, alafu nakulipua live. Mimi siwaachi.
Mimi naishi na Watanzania na naishi ndani ya Tanzania, halafu naishi mjini. Sikai Buza wala Pugu wala sikai Dodoma, mimi nakaa Dar es Salaam, Mzizima, madhambi. Sasa masahaba wakatoa mali yao. Mtume amefika Tabuk kilomita 778, mwezi mzima yupo njiani. Warum walikuwa 100,000. Waislamu waliondoka Madina walikuwa 30,000. Wapanda farasi walikuwa 10,000. Kiongozi wa jeshi alikuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Wakaondoka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Billahi alaykum ayyuha almuslimuna, as'alukum su'alan munasiban lihadha almawdu. Na kuulizeni swali linaloendana na maudhui hii. Waislamu, mali zenu mmezitoa kwa ajili ya Allah, mtaziacha. Warithi wanagombana, warithi wanarogana, warithi wanapigana. Haya ni mambo tukumbushane, tukumbushane. Warumu walipowaona wazungu, walipowaona Waislamu wamekuja vile, Warumu walikuwa 100,000. Walipoiona ile hali wakanyanyua mikono. Mtume akakaa siku 21, riwaya nyingine siku 20, akarudi. Leo ukienda Tabuku kuna msikiti unaitwa Masjidu Baraka au Qal'atul Baraka. Serikali ya Saudia wamejenga msikiti mweupe wa rangi nyeupe, una mnara mmoja na una kuba moja na umezungukwa na ukuta, Qal'atu Baraka, pahala ambapo Rasulullah alipokaa, ile sehemu ipo. Madhambi wenzetu walifanya, wameondoka. Mimi na wewe tumefanya nini?